Maître.
Safi safi.
Oui. Olia fort.
Karibu sana kwa Simba.
Wakati Simba Sports Club wakiwa kule nchini Misri kwa ajili ya mtanange dhidi ya Al Ahly katika mechi ya marudiano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo fainali, leo walitembelewa na aliyekuwa mshambuliaji wa klabu ya soka Young Africans ambaye anakipiga kunako klabu ya Pyramids FC ya nchini Misri, Fiston Mayele. Mayele aliwatembelea wachezaji ama alitembelea kambi ya Simba ambayo ipo jijini Cairo nchini Misri na kusalimiana na nyota wa kikosi hicho akiwemo Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa klabu hiyo. Hii imezua maneno mengi kwa mashabiki wa soka nchini, ikiwemo pia wa upande wa pili kwa maana ya Young Africans ambako alikuwa akiitumikia klabu hiyo na akapata mafanikio kutoka ndani ya klabu hiyo. Kwa muda mrefu sasa kumekuwa kuna tetesi kwamba viongozi wa Simba wamekuwa wakimfuatilia ama wakifuatilia hali ya Fiston Mayele huko aliko ili waangalie uwezekano wa kumrudisha nchini Tanzania kuja kukiwasha akiwa ndani ya jezi za wekundu hao wa Msimbazi. Pamoja na hivyo, taarifa hiyo baada ya Fiston Mayele kuwatembelea kambini, maswali yamekuwa ni mengi kwamba huenda Simba pia wameenda kucheza dhidi ya Al Ahly, lakini pia ajenda nyingine ni kukamilisha usajili wa nyota huyo. Mimi sifahamu, lakini pia nawe haufahamu. Endelea kusalia nasi kwa ajili ya kufahamu zaidi. Tutaendelea kukujuza kila update ambayo itakuwa inajitokeza kuhusiana na Fiston Mayele. Na ikumbukwe hapa kati Fiston Mayele alishambuliwa na watu wengi mitandaoni baada ya kusema kwamba amekuwa akitupiwa majini na ishu kama hizo, lakini ni vitu ambavyo vimeshapita muda wake na watu wengi walimshambulia sana. Wapo waliokuwa wakimsifu, wengine walikuwa wakimponda. Lakini bado mwamba ameonyesha uungwana, anazipenda timu za Tanzania na leo hii aliwatembelea Simba Sports Club kwenye kambi yao jijini Cairo.